Sisi ulioko hapa mmeombea mkoa wetu, na ni vizuri mkajua kwamba mnapoomba, kwa maana nimetahadharishwa kwamba muda umekwisha. Ni mambo gani ambayo tunaweka mbele? Mawazo ya kishirikina katika mkoa wetu yamecontribute sana katika vifo mbalimbali. Mtakuwa mmesikia kuna mama watano waliouawa pale Ondomo Nzega, na mtakuwa mmesikia pia kwamba karibu tungewapoteza kina mama wengine wanne kutoka halmashauri ya wilaya Uyui. Nasimama hapa kulipongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri walifanya ya kuhakikisha kwamba wakina mama wale wanne ambao wangekufa kama wale kule Nzega hawakufa kwa sababu walikwenda haraka. Na tunalisifu na kulipongeza jeshi letu la polisi pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya. Siku ile nilikuwa Igunga, nikamwambia fanyeni haraka, tukifanya mchezo hapo na hao tutawapoteza. Kwa hiyo tukaenda pale tukaarrest situation. Swali litakuwa ni hili: mkuu wa mkoa kama msimamizi mkuu wa shughuli zote za serikali, ni kwa nini usitumie sheria pamoja na taratibu kuhakikisha kwamba unakabiliana na mauaji hayo? Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu. Serikali ikisonga mbele kule ikakabiliana na uhalifu na ikajua kanisa liko nyuma yake, nguvu ya serikali inakuwa ni kubwa sana. Serikali ikifanya kazi ya kukabiliana na uhalifu, kufuatilia silaha na kufuatilia watu wengine ambao wanasababisha mauaji katika maeneo yetu, mawazo haya ya kishirikina yanazungumzwa hapo, tukajua kanisa liko nyuma yetu, linapiga magoti ya kiroho, linaomba. Uwe na hakika kwamba vita hivyo, tuna hakika kwamba tutavimaliza vizuri. Eneo hilo ni eneo ambalo linatusumbua sana. Leo tunapoondoka hapa, tutakwenda pia kufanya kazi ya kupanda miti katika kituo kile ambacho mmetusaidia kanisa. Tunafanya hivyo kwa sababu umefanyika uharibifu mkubwa wa mazingira katika mkoa wetu wa Tabora, na tunataka tuwaambie watu wote na wajue kwamba tuko serious na jambo lile la kupanda miti na kuzuia uharibifu wa mazingira katika mkoa wetu. Nipende kushukuru kiongozi kuhani kwamba mmekubali kuingiza katika programu ile agenda ya kupanda miti pale. Tumechukua hatua za aina mbalimbali, tumezuia mifugo kuzurura katika miji yetu, tumezuia watu wasichome mioto, tumezuia ukataji wa miti katika eneo hili, na wakati huo kilimo cha kuhamahama na kuingiza teknolojia ya kisasa ambayo itatuondolea tatizo hilo. Mzee mmoja rafiki yangu, mzee wa Kinyamwezi, aliniambia tulikuwa tunapata cubic millimeters zipatazo 1800 kwa sababu eneo hili ni extension ya Congo Forest. Leo kwa sababu ya uharibifu wa mazingira katika mkoa huu imepungua mpaka imekuwa na cubic millimeters zipatazo 650. Kwa hiyo nashukuru kwa taarifa nzuri, nilikuwa nafikiri naomba niteremke. Nashukuru. Kwa hiyo leo kanisa mtatusaidia, tutakwenda kupanda miti pale. Na nataka niwaambie watu wote, tumewaambia mbuzi wanaozurura hapa mjini tutatumia sheria na taratibu. Hatutakaa tu tukabaki tunawaambia basi msichunge tena mbuzi huku mjini watakula miti. Watu watatuuliza hii ni serikali au ni mlenda? Hapa tutatumia nguvu, na kanisa mtuombee. Na kiwango cha nguvu kitakachotumika kuzuia mifugo inayozurura kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa na nguvu itakuwa kubwa. Kwa nini? Dola ni chombo cha mabavu kinachofanya kazi ya kulinda maslahi ya wananchi. Huo ndio msimamo tunaokwenda nao. Lakini wakati huo huo, ninapohudhurisha haya, na kuomba baba mchungaji, wewe umetuambia ni kuhani. Wengine walitaja hapa askofu, sio askofu, wamesema ni kuhani. Nikuombe sana. Tunaye kiongozi wetu wa taifa hili, Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ni kiongozi wetu mpendwa tunayemheshimu sana, ambaye amesimama imara katika kuzipigania mali za taifa hili na mali asili zetu, katika kuleta utawala bora na wakati huo uwajibikaji katika serikali. Tumemwona rais wetu anavyohangaika kuhangaikia Watanzania kule bandarini. Tumemwona anavyohangaikia Watanzania kule Mirerani. Tumemwona jinsi ambavyo analeta moyo wa uwajibikaji. Nichukue nafasi hii kukuomba kuhani Kwamba muendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kumwombea rais wetu anayechukua maamuzi makubwa kwa ajili ya kuwalinda na kulinda mali za Watanzania. Sisi wananchi wa mkoa wa Tabora tunamwambia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aende asonge mbele, sisi tuko nyuma yake. Tutamwombea kama vile Musa alivyomwambia Mungu, kama hatufuatani na wewe usituondoe hapa. Tunakuomba Mungu uliyoko juu mbinguni akamtangulie rais wetu na viongozi wote ambao ni wasaidizi wake na kanisa, tunawaomba mliombee taifa letu. Tukimwacha rais mwenyewe pale tutakuwa kama vile tumemdamu. Twendeni naye, twendeni tumuunge mkono. Nazungumza kwa niaba ya watu 2,700,000 na ninazungumza katika eneo ambalo lina kilomita za mraba 75,000. Dr. John Pombe Magufuli rais wetu, songa mbele, sisi watu wa Tabora tuko nyuma yako. Kanisa, naomba tumuombee rais wetu na tuliombee taifa, na msisahau kuombea mkoa wetu wa Tabora. Wakati tunapoomba na mimi msisahau kuniombea mambo haya mazuri. Muombee na mkuu wetu wa polisi wa mkoa na wakuu wetu wa wilaya, ili kwa jitihada zote zinazofanywa na rais wetu Tabora nayo ikaponee hapo. Nilitaka nimalizie kwa kusema maneno yafuatayo. Haya mauaji ambayo niliyaeleza hapa, kwa maana nilipita haraka, yakiendelea katika eneo hili, wala msije mkafikiri kwamba kanisa litakaa pembeni. Kanisa litaulizwa lilikuwa wapi. Wale wanaofahamu Mfalme Daudi wanajua kabisa kwamba Mfalme Daudi alitaka kumjengea Mungu hekalu, lakini kupitia Nabii Nathan, Mungu alimwambia Mfalme Daudi, wewe ni rafiki yangu mpendwa, kwenye hili la kunijengea hekalu utafanya hivyo. Na Mfalme Daudi aliuliza, kwa nini unaniambia hivyo na mimi ni rafiki yako? Mungu alimjibu akamwambia Mfalme Daudi, nakupenda sana, lakini hili la kunijengea hekalu hutafanya. Kwa nini? Kwa sababu mikono yako Mfalme Daudi imejaa damu. Mwisho wa kunukuu. Tukifanya masiara, ardhi itatunza kumbukumbu ya mauaji katika mkoa huu kama kompyuta. Tutasomesha watoto hapa, hawatakwenda. Kwa nini? Ardhi itadai damu ya watu waliokufa. Na ndio maana nawaomba sana kanisa, mtusaidie sana katika eneo hili. Eneo hili ni eneo ambalo linasumbua sana, lakini nihudhurishe kwenu pia tatizo la watoto wa kike ambao wanashindwa kwenda mpaka darasa la 7, wanashindwa kwenda form 4, form 6 mpaka chuo kikuu. 100% wanaoanza darasa la kwanza, 40% hawakatishi, 60% ndio wanaokwenda kuingia darasa la kwanza na kwenda form 1. Na wakipanda katika level hiyo bado unakuta wanakwenda wanaondolewa, wanaondolewa. Ni tatizo kubwa, ndoa za utotoni pamoja na mimba za utotoni katika mkoa huu. Na hapo utatuliza hivi hivyo. Lakini mkuu wa mkoa, wewe unaye madaraka na mamlaka. Wakati mwingine tumekwenda mahakamani, tumefika pale, ukitaka wazazi waje wakatoe pale ushahidi hauonekani. Nalo hili ni tatizo, na kanisa haliwezi kukaa pembeni nikasema kwamba haituhusu. Tutakwenda kufanya sisi kama serikali. Mimi wala siwahurumii watu wale, na mtu akiniuliza kwa nini unachukua hatua hizo, nitamwambia nabeba dhamana. Na kanisa nalo likiulizwa lijibu linabeba dhamana. Kazi hiyo nawaomba tuende tukaifanya wote kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunaondoka. Naomba nimalizie, kwa sababu najua ndugu yangu wa Star TV ananiangalie. Nimalizie. Tumefurahishwa sana na wazo hili lililoletwa hapa la kwamba huduma itakayotolewa pale haitabagua, na kanisa limeweka wazi wazi. Mmesema kwamba mtu yoyote pale, kwa sababu kituo kitabaki chini ya polisi kwa maana ya serikali, pale tusimbague mtu yoyote. Neno la Mungu lilisemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Hakuna mahali popote ilisema kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda Wakristo. Haikusema hivi. Kwa hiyo kanisa tunashukuru kwamba mmeliona hilo pale. Waacheni watoto wa Mungu wote waingie pale. Hotuba yenu ni hotuba nzuri. Msianze kubagua watu hapa kwa misingi ya dini zao. Watoto watakao kwenda pale ni watoto wa Mungu wa madhehebu mbalimbali, na sisi kama serikali, hiyo ndio sera tunaokwenda nao katika taifa letu na katika mkoa wetu. Naomba sana tulisimamie jambo hili, na niombe halmashauri ya manispaa pamoja na wenzake wote kuhakikisha huduma zile zinatolewa pale. Katika hilo nataka niambatanishe na wazo la kuwashauri wananchi wetu, na hii kazi tunaifanya ya kujiunga na bima ya afya au mfuko wa afya ya jamii. Mara nyingi sana watu wetu wamekwenda kule kwa sababu tumeweka tunao utaratibu inaendelea kupatikana. Sasa hivi tatizo kubwa lilikuwa ni dawa. Mungu alimwambia Kornelio, nitaua. Tazama sadaka zako na maombi yako yamekubalika mbele yangu. Kornelio na kanisa, mnisikize vizuri, mimi hapa mmeniita kama mwakilishi wa serikali, lakini na mimi nina imani yangu. Kornelio kwa namna Mungu alivyomheshimu alimwambiaje? Mtume mtu aende katika nyumba ya Yafa. Hakumwambia nenda kule. Mkifanya hii kazi mnayofanya hapa, Mungu atawaheshimu. Hamtatumwa na Mungu mwende kule. Kanisa litaagizwa, mwagizeni mkuu wa mkoa, na tutatii hiyo sauti. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka ambayo mmeitoa. Jambo hili ni jambo kubwa, na sisi tunataka tuwaambie, alipokwenda kule walitoka akina Petro wakaenda mpaka Kaisaria. Walipofika Kaisaria, nini kilichotokea pale? Neno la Mungu lilihubiriwa, na kupitia neno la Mungu Kaisaria yote ikaponea pale kupitia sadaka alizo. Kwa hiyo sisi wenzenu hapa tutakachofanya ni kupiga magoti ya kiroho uliombea kanisa, ili sadaka mlioitoa ya zahanati na wodi zile ikawe manukato mbele ya Mungu. Na kama alivyosema Yakobo akipambana pale na Mungu, Yakobo anamwambia Mungu, sikuachii mpaka unibariki. Hatutamwachia Mungu mpaka Mungu awabariki watu waliotoa shilingi milioni 205,700,000 zikatoka kwa ajili ya kujenga wodi kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya wananchi wetu, kwa ajili ya watu wetu wa eneo hili la polisi. Kwa hiyo tutafanya hivyo, na hili ndilo tunalokuahidi. Tutahakikisha kwamba tunatunza majengo yale. Mimi nilipita pale huwa nakagua majengo yote, mnafahamu. Mkandarasi aliyefanya kazi ile tunampongeza. Natafuta cracks pale sikuziona, sikuona mahali popote ambapo palikuwa na matatizo. Mungu awabariki sana wakandarasi. Na nyinyi mkisikia kazi zinatangazwa, basi muombe kwa utaratibu wa kiserikali ili muendelee kutoa huduma kama hizo. Baada ya kusema maneno haya, nitaongoza tena ule wimbo wa kutembea na Bwana Yesu, na tutapiga hiyo, na baada ya hapo tutahamia sasa kule kwenye eneo la kwenda kupanda miti kama ilivyopangwa. Tembea na Yesu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ndio mgeni rasmi anakwenda kulizindua jengo hili, wodi ya tatu katika hospitali hii.